Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika siku za usoni, swala ambalo liliibua minong'ono, msisimko na kasheshe ni kuhusu kikokotoo. Kikokotoo hiki kinachohusu mifuko hii ya hifadhi ya jamii na mafao kwa wazee ama wastaafu. Mbunge wa Bunda Mjini Esther Bulaya, ambaye pia ni waziri kivuli wa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana na Ajira, ameendelea kushikilia msimamo wake wa kumtaka kujiuzulu kwa Waziri Jenister Mhagama kufuatia maamuzi yaliyotolewa na Rais Magufuli juu ya hatma ya kikokotoo kwa wafanyakazi ambao ni wastaafu. Kwa mujibu wa Bulaya, swala la kikokotoo linapeleka kushuka kasi ya utendaji kazi kwa baadhi ya taasisi nchini, lakini amedai swala hilo limekuwa likipigiwa kelele na viongozi mbalimbali wa vyama vya upinzani wakiwamo wabunge. Hili jambo si sawa, tunategemea mazingira ya kuwalinda wanasiasa. Kwa hiyo Rais Magufuli amfukuze kazi au waziri mwenyewe ajiuzulu kwa sababu yeye ndiye aliyetunga hizi kanuni. Viongozi tuwe na utaratibu wa kukiri tunapokosea kwa sababu mchakato wa sheria huwa unaanzia mbali sana. Waziri alikuja kukisema bungeni ambacho kilijadiliwa kwenye baraza, kwa hiyo ni bora angewawajibisha wote na si mtendaji peke yake, Bulaya anasema. Hebu tumsikilize Bulaya alivyokomalia Waziri Jenister Mhagama kujiuzulu.
Lakini kuna sintofahamu nyingine imeibuka. Mheshimiwa Rais amechukua hatua kwa mkurugenzi wa SSRA. Ni jambo jema. Uwezi ukatengua uteuzi huu alafu ukamwacha waziri. Yaani hapa tunaweza tukasema inawezekana huyu katolewa mbuzi wa kafara kwa sababu huyu yuko chini ya waziri. Hapo walitakiwa wawajibike wote wawili, kwa sababu anayetunga kanuni, aliyetunga kanuni na kuzisisitiza zianze kutekelezwa ni Mheshimiwa Jenister Mhagama. Hakwepi kubeba mzigo huu. Na jamani, sisi kama viongozi tuwe na utaratibu wa kuwajibika pale tunapokosea, na sio wa kwanza. Jambo hili alilifanya Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alipokuwa waziri, kulitokea tatizo aka resign, baadaye akaja kuwa rais wa nchi yetu. Sasa unashangaa, yani tunajali maslahi yetu, yani kama jambo kama hili nyeti, kuna watu waliopoteza maisha, kuna watu waliopata ulemavu, alafu yani wewe unaona raha tu kukaa ofisini. Hili jambo halikubaliki. Tunamtanguliza mtendaji, alafu tunatengeneza mazingira ya kuwalinda wanasiasa. Hili jambo si sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais lazima aliangalie hili. Aidha yeye mwenyewe amfurushe kazini au waziri yeye mwenyewe aresign, kwa sababu yeye ndiye aliyetunga hizi kanuni. Yeye ndiye ambaye aliyekuwa akipigia debe bungeni wakati sisi kina Malem Bilago na wabunge wengine tunasema waziri asipewe mamlaka hayo. Lazima hili jambo liwe kwenye sheria mama. Hakutaka kutusikiliza. Limeleta mtafaruku mkubwa katika nchi. Morali kazini zimeshuka kwa sababu ya mtu mmoja, alafu bado yuko ofisini. It's not fair. Na mimi wala sina chuki naye, dada yangu na mheshimu, lakini kashindwa kutimiza wajibu wake, anapaswa kuwajibika katika swala hili. Kingine, viongozi tuwe na utaratibu wa kukiri tunapokosea. Nyie mnajua mchakato wa sheria unaanzia kwenye baraza la mawaziri. Na kama linaanzia kwenye baraza la mawaziri, mwenyekiti wa baraza la mawaziri mnamjua, Mheshimiwa Rais. Sasa yeye hawezi pia kuja kutoa tamko lile peke yake bila hata kutoa kauli ya kuomba radhi kwa Watanzania, kwa sababu pia mwisho wa siku na yeye alisaini hii sheria.
Ikaanza kutumika. Tulitarajia pia na hayo yote yangefanyika, au kama alikuwa ameongopewa na wasaidizi wake angewawajibisha wote, sio kumwajibisha mtu mmoja. Kwa hiyo hii nayo si sawa. Na kukiri kukosea si dhambi. Baba wa Taifa alishawahi kukiri alipoulizwaga kuna jambo gani ambalo umefanya unahisi umewakosea Watanzania, akasema 1, 2, 3. Ni ungwana tu, ni ungwana tu. Kwa hiyo ndio maana tunasema haya mambo yanapaswa kushughulikiwa kwa kina. Sasa Mheshimiwa
Hii ni mara ya pili kwa mbunge huyo wa Bunda Mjini kutaka Waziri Jenister Mhagama kutoka kwenye nafasi yake, ikiwa ni siku chache mara baada ya Rais Magufuli kuahirisha matumizi ya kanuni mpya ya kikokotoo na kusema kwamba iendelee kutumika ile kanuni ya zamani. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.